Wengi tunakitumia kitunguu maji, si ndio? Sasa karibu sana mtazamaji wa Habari Extra Fact, na sisi tunakuwekea mambo mbalimbali ambayo yataweza kukufundisha. Hizi ni faida za kiafya za kitunguu maji katika mwili wa mwanadamu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, karibu sana. Kitunguu maji ni aina ya mboga ya yungiyungi, ni mboga yenye harufu kali inayochangamsha sana. Kitunguu kimethibitika kisayansi kuwa na manufaa makubwa sana katika afya ya mwanadamu. Zifuatazo ni faida za kiafya za kitunguu maji. Karibu. Moja ni jinsi ya kitunguu, juisi ya kitunguu huua vijidudu vya kifua kikuu. Tafiti mbalimbali za kisayansi zimethibitisha kuwa juisi ya kitunguu ina uwezo wa kuua vijidudu vinavyosababisha maradhi ya kifua kikuu, huua baada tu ya mgonjwa kunusa moshi wake. Kitunguu maji huongeza hamu ya kula. Ya pili hiyo sasa. Kitunguu maji kinakufanya kuwa, yani kitunguu maji kikifanyiwa kuwa achari, ukali wake hupungua na huongeza mno hamu ya kula. Lakini kingine huupa mwili nishati na nguvu ni kitunguu maji iko kikiliwa kikiwa kimechomwa, huongeza nguvu na nishati mwilini na kuimarisha misuli ya mwili, lakini huufanya uso kunawiri. Kitunguu maji kikichomwa na kisha kuliwa huufanya uso kuwa mweupe, mng'avu na wenye kunawiri. Kitunguu maji huongeza hamu ya kula. Kitunguu maji husaidia kulainisha tumbo. Kitunguu husaidia kutibu tatizo la kukosa haja kubwa. Lakini pia kitunguu maji kikipikwa na kuliwa pamoja na samli husaidia kuongeza nguvu za kiume pamoja na kuboresha nguvu za kiume. Kitunguu maji kikitengenezwa supu pamoja na nyama huongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Lakini kitunguu maji husaidia kutibu homa ya manjano. Kitunguu maji husaidia kuvunja vijiwe tumboni. Kitunguu maji hutumika kutibu tatizo la kukosa hedhi kwa wanawake. Kitunguu maji kina utajiri wa vitamini C ambayo husaidia kuzuia kukua kwa bakteria kwenye jeraha na kuongeza nishati kwenye mbegu za kiume, kama ulikuwa hujui iko hivyo pia. Lakini pia kitunguu maji kina utajiri mkubwa sana wa vitamini C ambayo husaidia kuzuia kukua kwa bakteria kwenye jeraha na kuongeza nishati kwenye mbegu za kiume. Hivyo tumesema kitunguu maji pia kina madini ya salfa, chuma na vitamini ambayo husaidia kutia nguvu kwenye mishipa. Kitunguu maji husaidia kuwatibu wagonjwa wa kisukari. Kitunguu maji husaidia kutibu maradhi ya moyo pamoja na kuimarisha mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Kitunguu maji kimethibitika kuwa vijiua sumu vyenye nguvu zaidi kuliko penicillin. Kwa hivyo hupoza kifua kikuu, kaswende na kisonono, gonorea pamoja na kuua vidudu vingi vya hatari. Lakini pia hutibu tatizo la pumu. Ndio, kitunguu maji kikitumika pamoja na asali husaidia kutibu tatizo la pumu, lakini husaidia kutibu tatizo la uvimbe wa mapafu, yani pneumonia. Lakini pia kitunguu maji husaidia kutibu tatizo la saratani za aina mbalimbali ikiwemo kansa. Kitunguu maji husaidia kutibu vidonda ndugu. Kitunguu maji husaidia kutibu tatizo la mwili, mvilio wa damu. Lakini kitunguu maji husaidia kutibu majipu, husaidia pia kutibu tatizo la chunusi, husaidia kuondoa tatizo la ukurutu kwenye ngozi, husaidia kutibu saratani ya ngozi, husaidia kutibu matatizo ya figo, husaidia kutibu tatizo la kikohozi kwa wakubwa na wadogo, husaidia kutibu maradhi ya macho, kikohozi, lakini pia husaidia kupunguza uzito wa mwili. Hiyo ni kwa kitunguu maji kwa leo. Wakati ujao tutakuja na kitu kingine, lakini wakati ujao pia tutakufundisha jinsi ya kuvitumia kama tiba sasa, kama dawa. Subscribe channel yetu, tuachie maoni yako, tuambie una kipi cha kutuambia baada ya kukutolea elimu hiyo. Asante na kwaheri.